Karibuni tena Skylight Arena kuja kushuhudia mtanange mwingine wa pool, na kwa leo timu ambazo zitakuwa zinashindana, I mean sio timu bali ni mchezaji mmoja mmoja, lakini maandalizi ya leo ni kwa ajili ya wachezaji wakongwe wanaitwa senior players. Basi naomba niwakaribishe tena tuingie ndani tuone kitakachojiri, tuone nani atakayetwaa mtanange na kushika ushindi wa leo. Ni mimi Joyce wa SDK Media. Usisahau kutufollow kwenye page zetu za Instagram na kusubscribe katika page zetu za YouTube. Karibuni. Wachezaji wetu washindani wako kwenye mazoezi sasa hivi, wanajinoa taratibu kabla mtanange haujaanza rasmi. Basi hapo baadaye tushiriki kuwa wote pamoja tuje kuona mshindi wetu wa leo. Ama kama leo hawatomaliza wanaweza kumalizia kesho fainali. Kwa hiyo inaweza ikawa ni mechi ya siku, mashindano ya siku mbili. Ndugu mtazamaji wetu wa michezo, ukiangalia meza hizi mbalimbali unaweza kujionea washindani wetu bado wakiwa wanapasha. Wanapasha kwa sababu kila mmoja wao anatarajia kushinda. Si mmoja si wawili, lakini wako wachezaji 64 ambao watashindana siku ya leo ili tupate wachezaji 32. Baada ya hapo tutapata 16, 8, 4, 2 mpaka 1. Wa kwanza huyo ndo atakayejishindia mamilioni yake. Basi hawa wakiwa na pasha, tunaangalia na kutaka kujua kwamba siku ya leo watatumia style inaitwa knockout. Knockout manake ukipigwa ni unatoka. Ukipigwa unatoka, unawaachia wengine wanapata kuendelea mpaka tutakapopata mshindi wetu. Na ni race to five, race to five. Kwa wachezaji wa pool nadhani wanaelewa. Hapa niko na mshindi wetu wa 9 Disemba, tulikuwa kiwanja hiki hiki Skylight Arena, tukaangalia mtanange mmoja mkali sana, na huyu ndio alikuwa mshindi wetu, anaitwa Kakamushi. Kakamushi, mtanange wa leo tutarajie nini?
Nitarajia mambo makubwa pia kwa sababu nimejiandaa pia cha kutosha katika mchezo huu wa siku ya leo.
Sasa hii race ni race to 5. Mimi naomba au nakuombea upige wash. Inawezekana?
Inawezekana ni kuaiana.
Amina. Basi tuzunguke zunguke pia hapa kidogo tupate kuonana na wachezaji wengine, tuone mtanange utakuwaje. Hongera sana Kakamushi. Ulitegemea lakini kushinda?
Sikutegemea kushinda kwa sababu finali ilikuwa ni ngumu sana. Finali tulikwenda mpaka 4-4. Nikashinda pia, nilishinda pia kwa bahati naweza kusema, kwa sababu mchezaji mwenzangu alijifunga game inayofuata ya mwisho.
Basi kwa yote hayo tumshukuru Mwenyezi Mungu, na tuko tuendelee kuwa pamoja, tuendelee kuwa pamoja, tushuhudie mtanange wa leo utakuwaje. Jamani, leo tuna wachezaji 64, kila mmoja anapambania maokoto.